Bwana le captain Hussein Abel, mambo vipi?
Mambo fresh kwa fresh kabisa.
Kama kawaida. Hivi kumbukumbu zako zinakwambia ushawahi kuvaa hiyo captain mara ngapi kama unakumbuka?
Hii nahisi ni mara ya kwanza kiukweli. Nimeipata kari yangu ya mpira nimeipata Simba Sports Club.
Kwenye career yako ya
Yaani labda mechi za mtaani kwetu.
Anazungumza huko kusini.
Huko sini sijawahi kuvaa captain kiukweli.
Hebu tuambie nini ambacho kilizungumza kilikuwa kwako mara baada ya ile kwenda kutuwakilisha kama captain wa mchezo?
Leo tulikuwa tuna mchezo mzuri na walimu walinikabidhi jukumu hili la ukapteni ama kuongoza wenzangu. Ukiangalia wengi tulikuwa vijana ambao tulianza, wengi senior walikuwa nje. Kwa hiyo naamini mimi ndio niliokuwa kidogo mzoefu wa kwenye timu wa muda mrefu. Kwa hiyo ndo akaniamini kuvaa kapteni. Naamini tulikuwa na mchezo mzuri. Naamini tumepata matokeo haya, tutajitahidi tena katika mchezo ujao wa nusu fainali ili tuende katika fainali.
Kwa namna ambavyo tulikuwa hii leo, nadhani ubora ulikuwa wapi? Kipindi cha kwanza pasina kufungana dhidi ya Mafunzo, kipindi cha pili tukaja kupata bao, au mpinzani alikuwa bora kwenye maeneo gani, lakini tukaweza kumzidi pia?
Cha kwanza mpinzani wetu ni mzuri na ukimwangalia wachezaji walioanza walikuwa vizuri, sabu zao pia walikuwa wazuri. Kiukweli na appreciate uwezo wao. Na kitu kingine katika sisi hapa tulikuwa bora kuanzia nyuma, katikati. Umaliziaji kipindi cha kwanza ulikuwa ni mbovu. Lakini baada ya mwalimu kipindi cha pili kufanya mabadiliko, naamini tukapata uwezo wa kupata goli.
Wewe kwako Hussein Abel, una siri gani na Zanzibar hapa? Umekuwa ukicheza mara kwa mara, umekuwa na clean sheet nyingi mara kwa mara kama hii leo.
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu Zanzibar naishukuru nchi. Nchi imenitoa mchangani kiukweli. Nilikuwa kwenye timu ya Taifa ya Ng'ombe, naamini hapa ndo mwanzo wangu, nilichezaga timu ya Mapinduzi, ligi ya Mapinduzi. Kwa hiyo nikijaga Zanzibar najiona kama nipo nyumbani Tanzania. Kwa hiyo namshukuru Mungu kiukweli, ni sehemu ambayo ikija nina kumbukumbu nayo nzuri na ninakuwa na bahati nayo pia. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa, Abel, tumalize. Mchezo unaofuata ni nusu finali dhidi ya Mlandege, lakini pia kwa niaba ya mashabiki wa Simba ambao wamekuja hii leo kutusupport.
Na tumejiandaa vizuri katika mchezo ujao, naamini tunahitaji hichi kikombe pia. Kwa hiyo mchezo wa nusu fainali kwetu tunauhitaji kwa nguvu zote, na tunaomba mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi kuja kuisapoti timu yao waliokuwepo visiwani Zanzibar, Pemba na Dar es Salaam na mikoa jirani, wanaotaka kuja na nini Zanzibar waje kuisapoti timu yao. Kwa pamoja naamini tunaweza kushinda.
Shukrani.
Asante.